Ziara hii ya Mheshimiwa Rais wetu ni ziara ya kikazi. Amezunguka katika mikoa mbalimbali na sasa ni zamu ya mkoa wa Tanga. Kwa hivyo anakuja na atazunguka katika wilaya zetu zote. Ataanza na Handeni ambapo atakwenda katika uzinduzi wa hospitali ya wilaya. Baada ya pale atazungumza na wananchi. Lakini kesho yake atakwenda Lushoto. Lushoto atazindua jengo la halmashauri pale Bumbuli na kisha atazungumza na wananchi Lushoto mjini. Na hii itatoa fursa kwa watu wote majimbo yote kupata kumuona Mheshimiwa Rais. Jimbo la Bumbuli litamuona rais, lakini jimbo la Lushoto pamoja na wale wa Mlalo wataweza kumuona rais live. Wamezoea kumuona katika runinga, lakini sasa watamuona live kama rais, maana alishakuja kwa maana ya makamu wa rais, lakini sasa anakuja rasmi, lakini pia na kofia yake kama mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM ambaye tayari mwenye chama kimempitisha. Baada ya Lushoto atakwenda Korogwe. Korogwe kama nilivyosema ni mradi mkubwa wa umwagiliaji wa maji pale Korogwe Mkomazi, na kisha ataongea na wananchi. Siku itakayofuata atakwenda Pangani. Pangani atazindua miradi mbalimbali ya barabara. Barabara yetu ya Tanga Pangani, Pangani Saadani, lakini vile vile na daraja na barabara zile za mchepuko, na ataweka jiwe la msingi pamoja na kugawa vifaa vya wavuvi. Na sisi kama mkoa kwa kweli tuna zawadi kwa Mheshimiwa Rais kama champion, tuna tuzo ya kuweza kumpa kwa heshima kubwa aliyofanya katika mambo mengi yote, lakini katika uchumi wa bluu. Mkoa wetu una kilomita 180 za bahari, lakini kwa kweli wananchi wetu wa maeneo ya mwambao hali zao zilikuwa duni, lakini sasa toka Mheshimiwa Rais ameingia aligawa maboti 14 na sasa anagawa maboti 85. Kwa hivyo tunaona jinsi gani anaongeza nguvu sana katika uchumi wa bluu. Lakini baada ya hapo atakwenda katika uzinduzi wa kutoa jiwe la msingi wa eneo letu la msikiti wa Juma, na siku ya tarehe 27 atakwenda kule Muheza pamoja na Mkinga, bila kusahau ziara yake ya kule Kilindi ambapo atafungua shule ya wasichana, lakini pia kufungua jengo la halmashauri pale Handeni mji pamoja na mradi ule mkubwa wa miji 28 ambapo sisi Tanga nadhani katika fedha zote bilioni 500 Tanzania nzima, bilioni 200 na zimekuja Tanga kwa sababu tuna miradi mikubwa katika halmashauri zetu nne. Lakini pia atakwenda kutia jiwe, atakwenda Muheza, na Muheza kwa kweli tukio kubwa ni lile la kuzindua mpango wa utoaji wa majiko kwa ruzuku, ambapo asilimia kwa maana asilimia 15, asilimia 50 itabebwa na serikali, asilimia 50 ni wananchi, na hivyo basi gharama ile kushuka na kuweza kufikia malengo yake kwamba ifikapo 2030 angalau asilimia 80 tuwe tunatumia majiko ya nishati safi salama ikiwemo majiko ya gesi. Lakini baada ya pale atakwenda Mkinga. Mkinga napo kuna mradi wa maji na huo atauzindua na kuongea na wananchi, na kisha siku ya tarehe 28 mkutano mkubwa wa hapa jiji, lakini tarehe 1 atakwenda kutembelea. Maana yake tunasema hataweka jiwe la msingi kwa sababu tayari jiwe la msingi lilishawekwa. Haya ni maboresho ambayo yalitumia hiyo gharama ya shilingi bilioni 429. Sasa kitu atakachofanya Mheshimiwa Rais siku ya tarehe 1 ni kwenda kukagua maboresho ya bandari na kuona tija gani imepatikana kupitia maboresho na fedha zile, na kuweza sasa kuona mpango unaoendelea, kwa sababu baada ya hapa kazi inayofuata sasa kuna ujenzi wa gati mbili ambazo tayari wameshaanza kufanya usanifu na muda mfupi ujenzi utaanza. Kwa hivyo kutakuwa na maboresho mengine Na ndio maana ikaonekana kwamba ukiweka jiwe la msingi kwenye maboresho basi kutakuwa na mawe mengi sana ya msingi, kwa sababu maboresho yamemalizika na mengine tena yanakuja na mengine yataendelea kuja. Na Mwenyezi Mungu akijalia ikitokezea ni mwezi wa Ramadhani, basi siku hiyo atafuturisha tarehe 2 kuweza kutuaga rasmi, na sisi kumwombea dua na kumshukuru kwa ziara nzima.